Langu naitwa Python Joel Mwakalinga, ndiye mkuu wa shule ya sekondari Itende. Tumepanga mahususi siku ya leo kuwa na ibada maalumu kwa ajili ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakati tunaanza mitihani mwezi wa 5 tulimwomba Mungu atuwezeshe ili tuweze kufanya vizuri, na Mungu ametuwezesha. Tumepata matokeo ambayo kimsingi hayajawahi kutokea. Tumepata division 1 22, halafu tukapata division 2 14. Ni matokeo ambayo yamevunja rekodi zote za miaka ya nyuma. Lakini mimi nimefika hapa 2023 mwezi Agosti, nilikuta wenzangu waliotangulia wamefanya kazi kubwa, lakini tukaanzia pale walipoishia. Na wenzangu tumeendelea kufanya vizuri. Kwa O level tumefanikiwa kufuta division 0. Kwa sasa mikakati yetu ni kupambana kuhakikisha kwamba tunapunguza ufaulu wa division 4, lakini tunaongeza kwa kasi ufaulu wa division 1, 2 na daraja la 3. Kwa hiyo tuna mikakati mingi. Tuna mikakati mingi ambayo na washukuru wenzangu ofisi ya taaluma, lakini makamu mkuu wa shule kwa kunisaidia kusimamia. Lakini walimu wamekuwa wakijitoa, wamekuwa wakijituma usiku na mchana kuhakikisha kwamba matokeo yanapatikana. Na tunaamini mwaka huu hawa vijana wetu walioko kidato cha pili, cha nne, kwa mwaka huu watafanya maajabu pia, watafanya vizuri sana, kwa sababu mpaka sasa hivi naongea na wewe mwandishi wa habari, tumeshamaliza mada zote. Kwa kinachofuatia sasa hivi sasa ni mitihani, kufanya usahihi, ni mitihani na kufanya usahihi. Tunahakikisha kwamba mpaka watoto wanaingia kwenye mtihani wa mwisho wanakuwa wanauona mtihani kama ni kitu cha kawaida kabisa. Kidato cha sita pia na wao tumeshamaliza mada zote. Kwa kinachoendelea kuanzia huu mwezi wa 8 ni mitihani, ni mitihani mpaka mwezi wa 5 mwaka kesho wanapofanya mtihani wao tayari watakuwa wameshazoea, wamefanya maswali mengi ya kutosha. Kwa sisi mikakati yetu ni kuhakikisha kwamba tunamaliza mada mapema iwezekanavyo. Kwa A level mada zote zinaisha wakiwa kidato cha 5. Kwa O level mpaka inafika mwezi wa 6 tunakuwa tumeshamaliza mada zote. Na sisi hatuna likizo. Watoto wetu tunawapumzisha kwa wiki moja tu, baadaye tunaendelea na masomo kama kawaida, hasa kwa madarasa ya mitihani. Kwa hivyo kama nilivyotangulia kusema, ndugu mtangazaji, kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Matokeo yanayopatikana haya, pamoja na hali ngumu ambayo tuko nayo kiuchumi, lakini bado tunapata matokeo makubwa kwa sababu walimu sio tu kwa kufundisha, wamekuwa wakijitoa sana kuwasaidia wanafunzi ili waweze kupata matokeo. Kwa kweli Itende, kama unavyoona mazingira, ni eneo tulivu na eneo sahihi kwa mwanafunzi kujifunzia. Na sisi tunaamini katika Mungu. Kwa hiyo tunapokea dini zote, wanafunzi wa dini zote. Kwa natoa rai kwa Watanzania wote wanaponisikiliza ndani ya kata ya Itende, lakini nje ya mkoa wa Mbeya na mahali pengine pote, wawalete watoto wao kwa sababu hawatajutia kutulipa kile ambacho wanatulipa, na ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu 4. Kwa sisi kama unavyojua hii shule ni ya jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa inatoa huduma zaidi kuliko kupata faida. Kwa ada yetu sisi ni ndogo mno ambayo mzazi yeyote anaweza akamudu kulipa, na kama unavyoona matokeo yetu ni mazuri, kwa huna sababu ya kuchagua shule nyingine. Tunaomba wazazi sisi watuamini kwa kutuletea watoto, na sisi tunawaamini matokeo mazuri.
Naitwa Gift Henry, nipo ofisi ya taaluma hapa Itende Sekondari na miaka kama 9 toka nilipoajiriwa hapa Itende Sekondari. Kwa taaluma Itende Sekondari tumefanya vizuri, kwa miaka ya nyuma tumefanya vizuri, lakini 2025 tumefanya vizuri zaidi kidato cha sita kwa kufanikiwa kuondoa daraja la tatu au daraja la 4 na la 0 tushaliondoa muda mrefu kwa kidato cha sita. Lakini yote ni mikakati ambayo tulikuwa tumeifanya na mkuu wetu wa shule. Tulimaliza mapema sana mada na kuwafanyisha vijana mazoezi, kwa sababu ili ufuate matokeo ambayo ni mazuri zaidi lazima wafanye mazoezi ya kutosha, kwa sababu mazoezi ya kutosha yanaondolea hofu vijana wanapoingia kwenye mtihani wa mwisho. Na mkakati uliopo kwa kidato cha sita na cha 4 watakaomaliza mwaka huu 2025 na mwakani 2026 tunahakikisha division 2 Tunaiondoa, zinabaki division 1 tu. Na mikakati ambayo tuliiweka ni kumaliza mada mapema, vijana kufanya mazoezi ya kutosha. Isitoshe, kwanza huwa tunaamua kwamba vijana wote wakae hostel, ile darasa la mtihani, ile muhula wa mwisho kabisa ule kuingia kwenye mtihani, huwa tunaomba wazazi wachangie hela ya chakula, wakae watoto bweni. Lengo nini? Ni kuwafanyisha mitihani ya kutosha, hata ratiba za usiku, sababu ukiweka vijana kutoka nyumbani itakuwa ni ngumu sana kuwafanyisha mitihani ya usiku. Kwa hiyo sasa, ili usimamizi wewe wa karibu wa concentrate kwenye shule, lazima tuweke mazingira ya shule wote walale hapa. Pana ukiangalia ndugu mwandishi, mazingira yetu ya shule, shule haina mwingiliano na watu wengine. Kwa hiyo moja kwa moja vijana wanapata hali ya utulivu ya kufanya mazingira mazuri ya kusoma.
Kwa majina naitwa Joshua Abumo Nkenja, ni kidato cha sita, shule ya sekondari Itende. Mwaka jana tulikuwa na matokeo mazuri sana, hivyo ili matokeo yawe yaendelee kuwepo katika shule, kilichosababisha hayo matokeo yawe chanya zaidi kilikuwa ni chanzo cha kuwa tunakaa na nani, tunarudi prepo. Kwa hiyo tukaona walimu waboreshe vizuri, waweke taa hivi katika madarasa ili watu wanapotoka nyumbani, wengine wanaokaa hostel waweze kusoma vizuri. Maana mitihani mingi ya kutosha, kila baada ya mwezi tunafanya mitihani, kila baada ya mwezi tunafanya mitihani. Inatuongezea umakini kwa sababu tunapofanya mitihani kuna ile challenge tunaipata, yani kuna ile kwamba unakuwa unazoea mitihani. Kwa hiyo unajua swali hili limenishinda katika mtihani huu, tunapolifanyia masahihisho madarasani, hivyo tunapokutana nalo tena katika mitihani mingine tunakuwa simple kulijibia maswali.
Kwa majina anaitwa Jema Edwin Mwangosi, ni mwanafunzi wa kidato cha sita shule ya Itende Sekondari. Na kwa mwaka jana tulipata matokeo mazuri sana kwa kutokana na juhudi za walimu walizozifanya, waliweza kuwasaidia wanafunzi waliokuwa wanakaa day kuja bweni. Kwa hilo lilisaidia sana kwa wanafunzi wengine waliokuwa wanakaa day kama walikuwa wanakosa nafasi ya kusoma, walipofika shuleni walikuwa wakisoma. Hilo lilisaidia sana kwa kufaulisha wanafunzi wa shule yetu. Pia waliweza kusaidia kuwapa wanafunzi mitihani mingi sana na waliweza kusaidia kufaulu vizuri. Na tumepanga mikakati mingi sana kwa kufanya zaidi ya waliopita. Walimu wameweza kutusaidia kupanga mikakati pia na wanafunzi wenyewe tumekaa kama darasa kufanya mikakati mingi. Tumeweza kuwashawishi wanafunzi wengine ambao wanakaa bweni, wanakaa day waje bweni, na pia tumeweza kusaidia wanafunzi ambao tumeweza kuwaelekeza wanafunzi ambao walikuwa ni wabishi au wasumbufu kuja shuleni muda mwingi, kwa maana hiyo inaweza kusaidia kabisa kufaulisha wanafunzi wengine.
Jicho lako na litazame shule hii, jicho lako liwaangalie walimu wa mahali hapa, jicho lako liwaangalie wanafunzi wa mahali hapa, jicho lako litakapoitazama shule hii, malango yakafunguke yakawe wazi usiku na mchana, hakutakuwa na habari mbaya tena. Ikiwa iko habari ambayo ilizungumza kinyume cha shule hii, nasema hiyo habari mbaya na ikanseli na ifuta, bali ninaenda kutangaza habari njema ya kwamba nchi, andika habari za shule hii, ya kwamba shule hii katika ulimwengu wa elimu itakuwa ni elimu, itakuwa ni shule ambayo itakuwa ya viwango vya juu wala sio vya chini. Atanipigia simu mkuu wa shule mwakani kuanzia mwezi wa kwanza, mwakani kuanzia mwezi wa kwanza, kuanzia sasa nafungua lango la elimu mahali hapa kuanzia sasa, lakini mpaka kufika mwakani mwezi wa kwanza mwalimu atanipigia simu ya ushuhuda. Mungu wangu hajawahi shindwa na hajawahi sema uongo. Jicho la Mungu nililoliona likitazama hii shule, naam, na hakika limeitazama, naam, hakutakuwa na vita tena wala nguvu za waliokimbilia waganga. Nasema hivi, kitawawakia huko huko waliokimbilia waganga kwa ajili ya kusema na kuzungumza kinyume cha shule hii. Simama juu pale ulipo, simama juu pale ulipo, simama juu. Yesu wangu.